Kupitia mitandao yetu ya kijamii hususan peji yetu ya Instagram, basi na shaka utakuwa umeona tuko na jambo kubwa sana leo. Tumepata ugeni na tunakwenda kuzungumza na M'BONGO M'BONGO ambaye yeye ni afisa mhamasishaji wa Simba Sports Club ndani ya jiji la Arusha, kwamba Arusha nzima miliki ama mtawala kwenye upande wa masuala ya Simba ni M'BONGO M'BONGO. Niko naye hapa na kubwa zaidi tunazungumza kuhusiana na club ya Simba Sports Club, lakini pia yapo mambo mengi sana ambayo watu wanatamani kuyafahamu, yale hususan yanayoendelea ndani ya jiji la Arusha, na yeye kama afisa uhamasishaji anahakikisha vipi kwamba anapush kila kitu kinakuwa kinaenda poa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. M'BONGO M'BONGO, Ijumaa.
Yes.
Mambo yanaendaje?
Bwana, namshukuru Mungu. Ijumaa karimu, Ijumaa mubaraka. Ni jambo la kheri mpaka kufika hapa studio.
Yes.
Sina budi kumshukuru muweza wa yote. Nipo salama salimini kabisa.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu. M'BONGO M'BONGO ndo jina lako halisi au una jina lako lingine? Maana sisi tumekukuta M'BONGO M'BONGO, limetokana na nini?
Awali ya yote ningependa watu wafahamu. Naitwa Riziki Yusuf Bendera, ama wengi wao wananifahamu kwa jina la M'BONGO M'BONGO au Bongoland Tanzania. Mimi ni mkazi wa Dar es Salaam, nimesoma Dar es Salaam na nimekuwa kwa kifupi Dar es Salaam, lakini kama unavyojua kijana, harakati za maisha zikanihamishia ndani ya jiji la Arusha. Na baada ya kufika hii lafudhi yangu hii, nikajichanganya kidogo na marafiki zangu kadhaa. Lafudhi yangu kabla sijawatambulisha jina langu, wenyewe wakaanza kuniita bwana wewe ni Mbongo. Yaani kabla sijaanza kuambia hii mimi nimetokea wapi, yes. Bwana wewe ni Mbongo. Nikiongea kidogo wewe ni Mbongo, wewe ni Mbongo. Nikasema yes, ndio jina langu. Sasa nikaanza kuambia jina langu ili Riziki. Lakini wao wenyewe kuambiana sasa washikaji. Bwana yule Mbongo yule, yule Bongolandi, yule Mbongo yule Bongolandi. Sasa ikapelekea kila mtu akawa nafahamu ile jina la M'BONGO M'BONGO au Bongoland Tanzania. Ni jina ambalo sikutoka nalo nyumbani, wakazi wa Arusha wamenipatia hilo jina. Na kama unavyojua kitu ukipewa ni baraka. Unaambiwa ni mwiko kukataa kama ni kheri, sio kibaya. Kwa hiyo nikaamua jina likaenda la M'BONGO M'BONGO, basi nikaamua nilichukue. Kwa hiyo Bongo M'BONGO M'BONGO, wengine Bongoland Tanzania. Ni majina yote mawili nayatumia, wamenipatia wakazi wa Arusha.
Unajua uzi huu nilikuwa nauona kwa mbali sana.
Ndio.
Kumbe uzi umetulia.
Nikwambie kwenye ukweli, tuzungumze ukweli. Hii jezi unayoiona hadi wakati huu ndio jezi bora na nzuri kuliko timu yoyote ndani ya Afrika.
Afrika nzima.
Afrika nzima.
Uzi wa sanda?
Uzi wa sanda. Sunderland ya Simba Sports Club ndio uzi bora, uzi mzuri. Kwanza ukiwa nao karibu unaona uhalisia, na hata ukiona kwenye TV unaona uhalisia wa uzuri wa hii jezi. Nakupa mfano mmoja. Unajua hamna Simba bila watani. Jezi ya watani ukiangalia kwenye TV au kwenye media ama kwenye simu yako, alafu muone mtu live ameivaa, ni vitu viwili tofauti.
Ipi sasa, kuna zile za kijani au zote?
Zote kwa ujumla. Yaani ule quality unaoona kwenye simu ama kwenye TV, kwenye media yoyote, na mtu akivaa live ukutana naye hivi, unaona kama kuna mpauko fulani tofauti na unavyoona kwenye kideo.
Vitu vile tofauti.
Lakini uzi si unauona bana, mashallah, uzi umetulia.
Umetulia.
Yani kitu OG kabisa.
Okay.
Na hamna mtu anayechukiza uzi wa Simba bwana.
Yoyote yule na?
Yoyote anavaa wa rangi yoyote.
Okay.
Yes.
Tumeona bana, ligi imeanza tarehe 16 na mpo kileleni. Mpo kileleni, mnakichafua kweli kweli. Mashabiki walikuwa wana hofu hofu kidogo, lakini sasa hivi matumaini yapo. Pengine malengo hasa makubwa ya ubingwa yapo.
Awali ya yote natumia fursa hii kupongeza uongozi wangu wa Simba Sports Club kwa usajili mzuri waliofanya. Unajua, kumbuka misimu mitatu sisi tumepoteza tuzo, medali, makombe mbalimbali tumeyapoteza ndani ya klabu yetu. Lakini kwa usajili ambao tumeufanya 2024, 2025, kila mtu amejionea, tumesajili damu changa.
SGR 120 kukimbizana nao.
Kina Mutale hao.
Yes, ni usajili mzuri, na unapozungumza sasa kwenye ligi mechi ya kwanza goli 3, mechi ya pili goli 4, mechi ya tatu malizia wewe.
Kwa kadri siku zinavyozidi kwenda idadi ya magoli. Nisikia kwamba ampigi tena mtu chini ya goli 4.
Ipo wazi na ndio mpango mkakati wa Simba msimu huu. Kila mechi kwetu ni fainali. Haijalishi mtu kaingia kwenye mfumo gani, na akiingia kwenye ile 18 yetu tunapiga kweli kweli. Unajua wachezaji wetu tuliowasajili msimu huu, kila mtu anataka aonyeshe ubora wake. Na kama unavyojua si chini ya wachezaji 10 na zaidi tumewasajili. Kikosi kipya, connection bado hakina 100%. Kwa hiyo mchezaji mmoja mmoja anaonyesha ule uwezo wake kwanza. Sijui umeelewa vizuri.
Nakuelewa?
Kwa hiyo mtu akiingia kwenye mfumo, mama la mama, lazima mtu apigwe nyingi sana kabisa.
Nakuwa amekanyaga.
Na ndio maana tumeanza na 3, tunakuja na 4, bado tunaendelea mdogo mdogo.
Wenzenu wanasema kwamba mlikuwa mnashinda kwenye hizi mechi mbili ni kwa sababu tu na hakukuwa na radha yoyote ya ligi kuu, kwa sababu wao kama mabingwa walikuwa bado hawajaanza. Tukaona nao washindi wa pili kwenye ligi wameingia wamekutana na suluhu ya bila kufungana na JKT. Pengine hii inatoa taswira gani kwenu nyie kama Simba?
Unajua ifike wakati tusilete usimba, tusilete uyanga ama tusiulete ule utimu wetu. Mimi ni Simba, lakini ifike wakati niongelee football kwa ujumla. Kila mtu amejionea ligi imeanza raundi mbili zishapita, hawa wengine ndio wameanza raundi moja moja. In short, msimu huu ligi ni ngumu sana. Ligi ni ngumu vibaya mno. Hao ambao wanasema wao ndio ligi wameianza, na namaanisha mtani wangu Young Africans na Azam. Walitubeza sisi mechi yetu ya kwanza kushinda goli 3, lakini mechi yetu ya pili kushinda goli 4. Wakasema mechi ligi ndio inaanza kwetu sisi. Maana yake walitegemea watapata zaidi ya hayo magoli. Hawa watani zetu wa Yanga, lakini kilichotokea wameshinda goli 2, lakini ni papatu papatu.
Ameshinda bao 2.
Papatu papatu kweli kweli kuzipata hizo goli 2. Ukimzungumzia Azam na yeye ndo kabisa kaja pale kacheza mpira, lakini madogo wale wamecheza zaidi, mimi binafsi naweza nikasema kuliko Azam. Jibu ni moja, ligi ni ngumu, kila mtu acheze mechi zake. Simba sasa hivi sisi hatumwangalie nani anacheza, sisi tunaangalia mechi zetu basi.
Okay. Tumeona Azam walikuwa ni miongoni mwa wawakilishi ambao wamekwenda kuliwakilisha taifa kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini wametolewa dakika za mapema sana, yani mapema sana. Na ukiangalia kwa upande wa pili nao wanasema wanachosubiri ni hawa upande wa pili, yani nyie ambao mpo kwenye kombe la shirikisho, kwamba mnaweza msifike popote pale, hata hatua ya robo finali kama mlivyozoea kwenye upande wa kombe la shirikisho inaweza ikawa mtihani kidogo.
Labda nikwambie Simba Sports Club ndio timu pekee Tanzania hii tupo top 10 ya Afrika. Hatujachukua kombe misimu mitatu, lakini ubora wetu wa kimataifa ndio umetubeba. Kwa hiyo kifootball, ndio maana nimekuambia ifike wakati tuongelee mpira, sio utimu. Kafu sio wajinga kuambia Simba Sports Club wao wapo kwenye top 10. Na bado haitoshi, Simba sisi tupo shirikisho, lakini tumeanzia raundi ya ngapi? Raundi ya pili. Na kwa nini tuanzie raundi ya pili? Ni ule ubora ambao ile misimu yetu minne ya back to back tulioifanya ndio imetubeba, na ndio maana tunacheza shirikisho lakini raundi ya pili, sio raundi ya awali. Kwa hiyo Simba haya ndio mashindano yetu, na kila siku tunawaambia hawa watani zetu sisi, na nikiangalia ule msururu wa zile timu kule shirikisho naitabiria makubwa sana yani.
Unaiona mbali Simba.
Mbali vibaya mno, vibaya mno kabisa yani. Kwa hiyo sina pressure, wao wenyewe huko ndio wagombane wenyewe. Na nikimzungumzia Azam maneno mengi, lakini unajua hizi timu zetu kwa ujumla, Simba, Yanga, Azam ama timu yoyote itakayoshiriki mashindano ya kimataifa, kizuri Kinaigwa. Simba Sports Club ndio baba wa mpira hapa Tanzania na ndio chuo cha mpira hapa Tanzania, na kila kitu cha football waanzilishi, waasisi wanakuaga ni Simba Sports Club. Ama neno in general, timu yetu ya Simba Sports Club yenyewe ilianzishwa kwa ajili ya mpira tu au wa michezo. Lakini hivi vilabu vingine unazungumzia wana lambalamba sijui biashara au wengine siasa, Yanga hapo na mpira kidogo, lakini Simba ilianzishwa kwa ajili ya mpira tu ama michezo kwa ujumla, na ndio maana kila kitu Tanzania hii sisi namba moja. Simba Day nani kaanzisha? Simba. Mashindano ya kimataifa nani kaanzisha kufika sijui hizo hatua kubwa kubwa za mashindano ya kimataifa nani? Kwa hiyo uone ni jinsi gani Simba sisi tupo serious mno na masuala ya football. Na ndio maana vitu vingi sisi tunavianza, afu wao wanafanyaje? Wanafuata. Hata mafanikio yao wameanza kutuiga sisi, kuangalia Simba anafanya kitu gani, amewini vipi back to back mara nne kuchukua kombe mpaka kuingia top 10 katika Afrika. Na wao ndo wanatumia zile tekniki zetu kujifunza na kuedit baadhi ya vitu. Kwa hiyo kwa muelewa anaelewa, Simba ni kioo Tanzania.
Okay. M'BONGO, turejee sasa kwenye majukumu yako kama afisa uhamasishaji wa Simba Sports Club ndani ya jiji zima hili la Arusha. Pengine mikakati yako ipo vipi kuhakikisha kwamba kwanza unakuwa na unaongeza nguvu kubwa ya mashabiki hususani kwenye kujiandikisha kuwa wanachama, lakini pia unahakikisha vipi kwamba mashabiki wale wa Simba ambao kwa misimu mitatu mfululizo ambao ni kama walikuwa wamepoteza imani na klabu ya Simba kuwarejesha sasa na kuambia sasa Simba sasa inatengenezwa upya na wao na matumaini makubwa kwa klabu yao?
Kwanza mimi niwaambie mashabiki, wapenzi na wanachama wa Simba Sports Club ndani ya jiji letu la Arusha na viunga vyake na nje ya Tanzania na nje ya Arusha. Simba Sports Club, slogani yetu ubaya Mbaya wao amerejea.
Ubwela.
Mbaya wao ni Mo. Mo alitupa mafanikio misimu minne. Baada ya ile misimu minne, kwa upeo wangu akasema timu nishaitengeneza. Kama kwenye nafasi zile za kafu, ukubwa wake ilikuwa kwenye 100 na kitu huko. Baada ya Mo kuingia akaileta hadi kwenye top 10. Akasema sasa mimi na vitu vingi, acha nifanyaje, nitoke niwaachie wengine. Lakini hapo katikati vikaingia wadudu mtu, mamluki wakaingia, ndio maana ukaona timu yetu ikalegalega misimu mitatu. Ni jinsi gani Mo wa kumpa kongole nyingi kuona timu yangu inapotea. Nilipoachia na napoelekea ni vitu viwili tofauti. Akaamua kufanyaje? Kurejea. Kidile mwali kivika, ubaya ubwela. Yule mbaya wao kasharejea sasa. Maana yake ile misimu minne alikuwa Mo tukapata mafanikio. Na hii 2024 2025 Mo amerejea. Sasa kama bosi yupo ndugu yangu, bosi kashakaa pale, we mchezaji unacheza, bosi wako yule pale mdoto na kuangalia, imagine utafanya utumbo. Na ndio maana mechi ya kwanza ya ligi 3, mechi ya pili ya ligi 4, na tutazidi kuendelea msimu huu, medali, tuzo, makombe yatakurejea Msimbazi.
Sawa. Unahakikisha vipi sasa, kwa sababu kama ni afisa uhamasishaji of course ni mtu ambaye pia unawasiliana hata na watu wa upande wa pili, watani na vitu kama hivyo.
Yes.
Unafanyaje kuhakikisha kwamba mpira unakuwa sio uadui, unawaunganisha watu kwa kutumia nafasi yako ulionayo?
Kwanza mimi sina budi kumshukuru Mungu kwa hili. Kwanza kwa mapokezi mazuri nilivyopokelewa na wadau mbalimbali wa mpira na michezo kwa ujumla ndani ya mkoa wa Arusha. Naweza nikasema mimi ndio afisa mhamasishaji wa kwanza wa timu hizi Simba na Yanga na kubalika na mashabiki wa timu zote. Yani namaanisha mashabiki wa Yanga mimi ni marafiki zangu, mashabiki hao wa Simba ni marafiki zangu, na mashabiki wa timu zingine pia ni marafiki zangu, kwa sababu mimi nina ajira moja lakini pia nimejiajiri na deals tofauti tofauti. Deals hizo napewa na mashabiki wa Yanga. Bwana M'BONGO anaweza kitu fulani. Shabiki wa Yanga, huwezi amini tena sio shabiki, ni mwanachama. Bwana M'BONGO kuna dili fulani, njoo kave hapa. Kwa hiyo Mimi naishi na hizi timu, mashabiki wake na wanachama wake vizuri kabisa kabisa. Tunaishi kama ndugu, tunapeana deals tofauti na tunapeana michongo tofauti kwa ujumla, na tunashirikishana katika hali na jambo lolote. Kwa hiyo mimi kama mimi nikiwazungumzia hawa wa upande mwingine ambao ni mashabiki, sababu nipo na ukaribu, nashirikishwa katika mambo yao ya kijamii mbali na timu zao, na mimi nawashirikisha katika mambo yangu ya kijamii. Basi naweza nikasema hii kama vile official naitoa hapa studio.
Okay.
Yes, exclusive, yes, hii ni exclusive.
Exclusive
Tena mna bahati sana bwana, kwa sababu ili swali lako liniuliza ikanibidi na mimi niweke hii exclusive. Kama inajulikana mimi ni mdau wa michezo na nipo karibu na hawa wenzangu, nikaona sasa slogan ya mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya ama viongozi wetu wakubwa wa serikali wanataka mkoa wa Arusha uwe uinuke, kuwe na amsha amsha. Mkoa umelala. Kwa nini umelala? Alafu jiji la Arusha unapokuwa mbali na Arusha wanasema jiji la Arusha la kijanja lina amsha amsha vibaya mno yani.
Ni nchi ndani ya nchi.
Yes, kwa hiyo ni jina kubwa sana. Sasa na mimi nikasema kupitia nipo karibu na wadau wote wa timu zote, nije na kitu kitaamshamsha mkoa. Ehe, Sijui nikwambie.
Kitu gani hicho? Niambie
Kweli nikiweke wazi kweli hapa?
Umeshatuahidi kwamba unatupa exclusive.
Kwa kifupi mimi ni mwanachama na ni mshabiki wa Simba.
Kindaki ndaki.
Kindaki ndaki, yani Vibaya mno tena.
Lia, lia. Lia, lia huko.
Nipo tangu nipo hivi mimi mtoto, baba yangu alikuwa ananichukua tunaenda uwanjani kwenda kuangalia game. Kwa hiyo ushabiki wangu ama upenzi wangu, historia yangu, naweza nikasema nilirithishwa. Yes, na familia yangu kwa sababu watu wa football. Hii exclusive bwana, binafsi nimeanzisha au nitaanzisha shindano litahusisha mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Azam na wale wenye timu zingine ambao wanashiriki ligi kuu ya Tanzania bara. Unajua kusiwe na maneno mengi. Timu zetu tunaziona zinafanya vizuri. Je, na sisi mashabiki tupo vizuri au maneno mengi? Tena umeshika mpira. Huu mpira bwana, shindano lenyewe linahusu kupiga danadana. Yes, kupiga danadana. Kwa hiyo nione sasa yale maneno yetu mashabiki wa Simba ndani ya mkoa wa Arusha na nje ya mkoa wa Arusha, maneno yako yanaendana na Yaliyomo yamo.
Yaliyomo yamo?
Unaujua kuupiga mpira, unajua kuucheza mpira au maneno tu? Sasa nikasema hapana, nianzishe shindano la danadana. Shindano hili na haswa nimewalenga mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga, wa Azam na timu zinginezo za ligi kuu Tanzania bara. Alafu maana yake hata mtu akija kujisajili namwandika bwana shabiki wa Simba, bwana shabiki wa Yanga. Baadaye tutakuja kusema bwana, shindano hili washindi wetu wengi ni wa Simba, wengi ni wa Yanga.
Hiyo haina upendeleo.
Kwa hiyo Haina upendeleo na kutakuwa na majaji, kila kitu. Full details naweza nikazitoa. In short nitakuwa shindano la wazi, majaji watakuwepo na wadau mbalimbali wa michezo ndani ya mkoa wa Arusha na nje ya mkoa wa Arusha nao pia watakuja hiyo siku ya shindano. Lengo kubwa kuwaona wana Simba, kuwaona wana Yanga, kuwaona wana Azam na wapenda timu nyingine wakishindana pale kupiga danadana. Mimi binafsi napenda sana ball controller, yani kuwaona wale wachezaji ambao wanachezea mpira ile. Kwa hiyo ni muda sasa umefika wa kuwaona mashabiki wapi wanaojua kuuchezea mpira.
Na si vimo lakini.
Mimi ni hatari.
Tukitoka hapo nje nataka nikuone.
Baba, mpaka utasema M'BONGO, hebu kausha bana. Basi natosha. Utaona mambo yangu. Mimi mwenyewe ni fundi kabisa yani.
Kwa kuna kubwa zaidi ni hivyo kuwaleta watu pamoja, au kuna baada ya wale washindi kuna chochote kitu kwa ajili yao?
Yes, kuna zawadi nono, tena ni zawadi ambazo kwanza ni fursa. Hizo zawadi ni nono kweli kweli kwa sababu washindi wetu watakuwa ni sita. Ambaye mshindi wa kwanza, na kuna kategori mbili, yani kuna magrupu mawili. Shindano la kwanza la wakubwa kuanzia miaka 16 Hadi uzeeni.
Okay.
Yani yoyote, yani kuanzia 16 na kuendelea.
Na kuendelea.
Na shindano la pili litahusu watoto. Ni kuanzia la kwanza mpaka la saba ama miaka 4 mpaka 15. Kwa hiyo hawa watakuwa wamekaa upande wao na ili shindano lao wanajitenga. Kwa hiyo kutakuwa na washindi watatu upande wa watoto na washindi watatu upande wa, sijui umeelewa vizuri hapo?
Nimekuelewa.
Sijui umeelewa vizuri hapo?
Nimekuelewa M'BONGO.
Upo live na mimi?
Nipo live.
Yes. Na upande sasa kwa kutakuwa na washindi sita.
Sita.
Upande wa zawadi na imani kwa sababu najua mashabiki wa Simba ni watu wa football, karibia tutazichukua hizi zawadi zote. Yes, kwa sababu kwa watoto mpaka kwa wakubwa.
Kwamba sita kote kuanzia kwa watoto mpaka kwa wakubwa.
Na imani kwa sababu ukizungumzia Simba kwa Tanzania mashabiki wengi tupo Simba na ndio watu wa mpira, na ndio maana misimu mitatu hatujachukua kombe, lakini ukiangalia viingilio
Watu wanaenda uwanjani.
yes, watu wanaenda, na ndio timu ambayo imepata mapato au juu hilo.
Mengi. Najua shehe.
Umeona lakini vizuri, kwao ni watu wa mpira kwa kifupi. Upande wa zawadi, upande wa wakubwa, mshindi wa kwanza upande wa wakubwa atapata tu shilingi 250,000.
Okay.
Atapata na ile jezi yake sasa anayoipenda.
Kulingana na timu yake.
Yes, kama Simba atapatiwa jezi ya Simba, kama Yanga atapatiwa jezi ya Yanga, au hata kama timu zingine.
Kama ni Namungo.
Yes, hata kama timu zingine. Naye atasema timu yangu fulani, tutampatia hiyo jezi. Na baada ya kumpatia hiyo jezi itaandikwa huku nyuma jina lake.
Okay.
Kama M'BONGO basi tutaprinti huku bwana M'BONGO. Umeona bwana? Lakini tutampatia na mpira kwa sababu hiki ndio kiunganishi cha kila kitu. Atapatiwa na mpira. Kwa hiyo atapata 250,000, jezi itakayo atapewa na mpira.
Na mpira.
Huyo mshindi wa kwanza upande wa wakubwa. Na mshindi wa pili upande wa wakubwa yeye atapata 150,000, atapata na jezi aitakayo vile vile. Ila mpira yeye apati bwana. Hii ni zawadi ya mshindi wa kwanza. Na mshindi wa tatu atapata 100,000, atapatiwa na jezi. Upo na mimi lakini?
Nipo na wewe, nakusikiliza vizuri kabisa.
Sijui umenisoma vizuri? Ni zawadi unaielewa vizuri hiyo?
Vizuri kabisa. Naielewa, kisa cha maana kabisa.
Ehe. Kwa hiyo mshindi wa kwanza 250,000, jezi na mpira.
Na mpira.
Mshindi wa pili atapata 150,000 na jezi.
Na jezi.
Na mshindi wa tatu atapata 100,000 na jezi.
Na jezi.
Lakini hizo jezi zote zitaandikwa.
Zitaandikwa majina yao.
Hao ni upande wa wakubwa. Na upande wa watoto mshindi wa kwanza naye atapata 250,000, atapata na mpira. Mshindi wa pili atapata 150,000 na mpira. Mshindi wa tatu atapata 100,000 na mpira.
Okay.
Unaweza ukaniuliza mbona M'BONGO jezi hamna?
Kwa nini jezi?
Unajua kwa watoto kidogo panakuwa na changamoto kuzipata jezi zao. Yaani kuna some errors hizo jezi kuzipata. Kwa hiyo kusiwe na mambo mengi, basi tukaona watoto basi acha tuwapatie mpira na hiyo hela.
Okay.
Kwa hiyo ndo hivyo, na hilo ndo shindano bwana. Nataka nione sasa wadau wale wa Simba, wadau wa Young Africans, wale wa maneno mengi, wadau wa Azam na timu zingine, tuone upande gani mashabiki wa timu gani wao ndo wajuzi bwana kuchezea mpira Tanzania.
Shindano lenyewe lini?
Shindano litafanyika tarehe 27 mwezi wa 10.
Okay. Kumbe kuna muda kabisa mtu wa kujipanga.
Yes, tarehe 20 na, yes, kuna muda wa kujipanga tarehe 27 mpaka leo hii, na itakuwa siku ya Jumapili hiyo.
Okay. Siku nzuri kabisa. Watoto wote wako nyumbani, lakini wazazi pia ni mapumziko.
Yes.
Kwa hiyo ni muda pia wa kurefresh.
Yes, yeah. Yes, yeah.
Okay. Pengine sasa wito wako kwa wakazi wa Arusha, mashabiki wa Simba lakini pia wa timu nyingine, unawaambia nini kuelekea hiki kitu ambacho umekiandaa kwa lengo la kuwaweka karibu mashabiki wa timu zote?
Michezo ni afya, michezo ni furaha, michezo ni ajira. Kwa hiyo ili shindano lengo lake kuu moja, kwanza kuwakutanisha vijana wote, lakini kuwaepusha kufanya vitu vingine ambavyo nje ya maadili. Wewe kijana wa mkoa wa Arusha na nje ya mkoa wa Arusha, ni muda umefika wa kuja kuonyesha kipaji chake kionekane, kwa sababu hiyo siku kuna wadau wangu kama unavyojua mimi ni mdau ndani ya mkoa, lakini na nje pia ya mkoa nina wadau na tayari wameniambia Wapo miongoni mwao ni wamiliki wa timu. Kwa hiyo lengo, unajua kama mtu anajua kupiga danadana, kuna asilimia nyingi pia anajua kucheza mpira. Sema kuonyesha kile kipaji chake na kufika mbali ndio nafasi hajapata. Kwa hiyo kwa kijana ambaye unafahamu kucheza, unajua kucheza mpira, ndio huu muda wa kuja. Anakuja anaonyesha kipaji na bahati inaweza kawa ya kwake.
Huwezi jua.
Yes, kikaonekana kipaji chake na akachukuliwa akaonekana mbele zaidi.
Sawa, M'BONGO, tunahitimisha hivyo, lakini kesho mna mechi ya kirafiki Simba dhidi ya Al Hilal kutokea kule Sudan.
Ndio. Yes, na mimi hapa ninavyokuambia baada ya kwenye kipindi hiki kutoka naanza safari ya kwenda Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Yes, kikazi, lakini pia na hili swala la kuangalia mechi hiyo.
Okay. Mechi.
Na imani wachezaji wetu bwana SGR na tunajiandaa na mashindano ya kimataifa kwa ujumla. Kwa hiyo ni issue ambayo ni mechi ambayo kwetu ni muhimu sana kwa sababu ni mechi ya kimataifa ukumbuke.
Yeah.
Na ndo tunaangalia sasa pale hiki ndo kipimo cha kwenda kucheza ile mechi yetu ya kwanza. Kwa hiyo na imani kama kawaida si chini ya goli 3 na kuendelea pale ni uhakika.
Simba ya kimataifa.
Simba kimataifa je kufeli bwana hata siku moja.
Mtaishuhudia kesho. Sawa, mimi nikushukuru sana M'BONGO.
Namba.
Tumekuwa na wakati mzuri, tumezungumza mengi.
Mawasiliano. Mawasiliano. Aha.
Subiri tukitoka hapa.
Ndio. Aha.
Sawa, asante sana M'BONGO. Tumezungumza mengi lakini kubwa zaidi huu tunashiriki jinsia zote.
Yes, hii haiangalii umri, haiangalii jinsia. Kwa hiyo wewe tu uwezo wako. Kama unajua fresh, njoo.
Ngoja mwenyewe nianze kujiweka sawa. Mpaka tarehe ngapi?
Jiweke sawa mpaka tarehe 27 mwezi wa 10.
27? Ah, nitakuwa nishaiva.
Na imani utakuwa wa kwanza kuchukua zawadi.
Mungu alifanyie wepesi.
Tena au wadau wangu wameniambia wanawake tukiwapata, yani itakuwa rahisi sana kutoboa.
Okay.
Yes, yani wewe anza kufanya mazoezi sasa hivi, basi huenda watapata pengo hawa bwana.
Sawa, asante sana M'BONGO. Afisa uhamasishaji wa klabu ya Simba Arusha nzima ni M'BONGO tu ndiye ambaye tumekuwa naye leo kwenye The Scoreboard. Tumeweza kuzungumza mengi sana ya kimichezo hususani kuhusiana na klabu ya Simba, lakini pia tukio kubwa na la kipekee ambalo ameliandaa na anatarajia kulifanya tarehe 27 mwezi wa 10, shindano la upigaji danadana. Hili aliangalia jinsia wala umri. Wewe ni mtoto, kijana, mzee, lakini shabiki wa Simba, Yanga, Azam au vilabu vingine 13 ambavyo vinashiriki ligi kuu soka Tanzania bara, utakuwa na fursa ya kuweza kushiriki. Zawadi zote ameweza kuzitaja hapo kwa rika zote. Kwa hiyo ni wewe tu sasa kujifua na kujiweka sawa kuhakikisha kwamba inapofika siku ya shindano unakuwa mstari wa mbele na unaondoka na ushindi, lakini pia huwezi kujua kwa sababu ni tukio ambalo litakutanisha wadau mbalimbali wa sekta ya michezo. Kwa hiyo unaweza ukaonekana pale na mwisho wa siku unaweza ukajikuta unachezea miongoni mwa vilabu hivyo 16 ambavyo vinashiriki ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia hata ligi tofauti tofauti ambazo zipo hapa nchini. Mimi naitwa Sofia Mwilawa.